Basi karibu katika shule ya Biblia katikati mwa wiki leo tarehe 24 Juni mwaka 2021 tumesomewa mistari ipatayo 28 ya mlango wa 45 wa kitabu cha Mwanzo ambacho tunaendelea nacho kwa sasa. Ni habari ile ile tulianza kuanzia mlango wa 37 tulianza habari za Yusufu. Mlango wa 38 ulikuwa tofauti kidogo, lakini kuanzia hapo tumekuwa tunasoma habari za Yusufu tangia alipouzwa na hata sasa akiwa mtawala katika Misri. Sitarudi huko kwa sababu ni kitu ambacho tumekisoma mara kadhaa. Lakini tutafute ujumbe wa Mungu katikati ya maneno haya. Mungu anataka kusema na nini na sisi kitu gani? Tutaona mambo makubwa manne, lakini naweza nikasema ujumbe mkuu katika somo la leo niliyoweza kuona humu ni tukasema ni kwamba kuna mpango wa Mungu katika kila jambo. Katika kila jambo kuna mpango wa Mungu. Na tutaona kwamba kuna mambo mengine mabaya. Kwa mfano mambo yanaendelea kimsingi yalikuwa sio mazuri. Ndugu anauzana na nini na baba yao anahuzunika. Inaonekana mzee alihuzunika muda mrefu sana. Na hata leo bado yuko kwenye hali ya huzuni labda mpaka atakapokutana na mwanae mlango unaofuata. Lakini alikuwa amehuzunika muda mrefu kweli kweli. Ndani ya hiyo huzuni, ndani ya huko kuuzana na nini, tutaona Biblia imethibitisha na inaendelea kuthibitisha kwamba unakuta ndani ya tukio baya kama hilo nako kulikuwa kuna mpango wa Mungu. Tutaona na hoja nyingine ni labda nizipitie nazo kidogo kwa ufupi sana. Kwa hiyo tutaona hoja ya kwanza ndio hiyo kwamba kuna mpango itakuwa hoja ya pili. Itakuwa hoja ya pili itakuja katikati. Lakini hoja ya kwanza kwanza nayo ambayo sijaona kama ndio inabeba ujumbe moja kwa moja, tutaiona iliyoungana na hiyo. Inatofautiana kidogo lakini inayosema upo wakati sahihi kwa kila jambo. Kwa hiyo ndio itakuwa hoja inayotangulia mistari ya kwanza. Lakini mistari ya katikati sehemu kubwa tutaona kwamba huku kuuzwa kwa Yusufu na nini kulikuwa ni matatizo, ilikuwa ni shida, kulikuwa na nini, lakini kulikuwa ni sehemu ya mpango wa Mungu. Ambayo ndio tunasema ndio hoja mojawapo katika hizo. Lakini tutaona hoja nyingine katika mistari ya leo inayosema hoja nyingine, kwa hiyo tumeona hizo mbili. Ya tatu itakuwa inasema kuna kulipwa mara mia katika ulimwengu wa sasa na hata ule ujao. Tutaona pia kuna katika kumtumikia Mungu, watu wanaomtumikia Mungu hawaachi hivi hivi. Kimsingi huna mtu anaye, huna namna nyingine unaweza kulipwa katika uhai wako au mimi au wewe yote yule anayemwamini Mungu zaidi ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu hatutumikishi bure, kuna vita atatulipa. Tutaona hii hali ya Yusufu kwenda akateswa akawa utumwani na nini na ikaleta huzuni kwa baba yake na nini, lakini baadaye inakuja kulipa mara mia. Inakuja kuleta shibe, inakuja kuleta ufanisi mkubwa sana, na tutailinganisha pia na mahubiri au mafundisho ya Yesu katika Injili. Hoja ya mwisho tutakayofunga nayo kwa leo itakuwa sio hoja kubwa sana lakini ni hoja muhimu vile vile inayosema upendo wa baba au tuseme upendo wa mzazi na mwanae. Leo hii nitangulie tu kuisema kwa ufupi na kwa sababu baadaye tutaiona kama somo kama kipengele cha kutegemea. Leo hii kuna upendo mdogo sana katikati ya wazazi na watoto wao. Sasa hivi watu wanajipenda wenyewe. Wanapenda vitu vyao. Na kuhakikishia utakuta kwa sehemu kubwa siku hizi watu wanapenda kazi zao kuliko watoto wao. Atakwambia mtoto wangu nampenda, lakini ukienda kwenye vigezo vya kupenda, ni nani unampa muda wako? Ni nini unatoa mawazo yako na nini na nini? Utagundua viko kwenye kazi, kwenye vitu vingine, sio kwa watoto wako. Na sasa baadaye na yule mtoto naye, kwa sababu unajua mtu anachokuwa ndicho anachotoa. Yule mtoto naye unakuta kwamba hana ule upendo tena baadaye. Kwa hiyo unakuta ni Biblia inasema siku za mwisho watu hata mtu atamsaliti mwanae na mtoto atamsaliti babaye apate kuwa. Kwa hiyo hivyo vitu vilisemwa kwenye Biblia tunaviona kwa macho. Lakini tutakuwa sasa tunaangalia uhusiano uliopo kati ya Yusufu na baba yake. Tutaona hicho kipengele. Sasa turudi katika vile vipengele vya mwanzo. Tulisema kichwa cha somo la leo ni kwamba kuna mpango wa Mungu katikati ya kila jambo. Na nianze kusema pia kwamba sio Mara nyingi mpango wa Mungu upo hata kwa watu wasiomuamini Mungu. Mungu anaweza akatumia watu wasiomuamini. Kwa mfano hapa Farao yuko katika kumtumikia Mungu lakini yani sio chombo cha Mungu. Yani ni chombo cha Mungu lakini hafaidi. Kimsingi atakuja kuwa sehemu ya mapigo. So anasema hebu waleteni hapa na nini, anatuma na magari, anawapa na vinono vya nchi na nini. Anakuwa sehemu ya mpango wa Mungu. Na Mungu anamtumia Farao. Lakini baadaye atakuja kumgonga. Kwa sababu hamwamini. Kwa hiyo tunaona kwamba hiki kichwa kinachosema kuna mpango wa Mungu katika kila jambo, tutakwenda kwa sababu ni utangulizi. Ngoja hii hoja tucheleweshe kidogo, tutakuja ya pili. Turudi katika hoja za mwanzo zile. Kwa hiyo tunaona kichwa ni kwamba Mungu ana mpango wake katika kila jambo, iwe zuri liwe baya, hasa kwa wale wamchao. Yaani jumla ya mambo yote yanaenda ili kusudi wale wanaomcha Mungu wapite kwenye bonde la uvuli wa mauti, wapite kwenye matatizo, wapite kwenye kupungukiwa, wafanye nini? Anakuwa na mahesabu ya mwisho kwamba anataka watokee pale. Na tumeiona kama tunamwona Yusufu mambo yaliyompata. Naamini Yusufu hakufurahia ujana wake. Ana miaka 17 anauzwa, anakuwa utumani, anakuwa gerezani, anakuwa anatumikishwa, anafanya nini? Lakini katika hayo matatizo yote kumbe kulikuwa kuna mpango mkubwa tu wa Mungu. Kwa hiyo kama utangulizi tunaanza na hoja inayosema, hoja ya kwanza tunayoona hapa inasema upo wakati sahihi kwa kila jambo. Katika zile hoja nne hii ndio inaanza nayo. Tusome kwanza mstari wa kwanza pale. Anasema hivi: Hapo Yusufu hakuweza kujizuia mbele yao wote waliosimama karibu naye, akapiga kelele na kusema, mondoeni kila mtu mbele yangu. Wala hakusimama mtu pamoja naye. Yusufu alipojitambulisha kwa nduguze, akapaza sauti yake akalia, nao Wamisri wakasikia, watu wa nyumba ya Farao nao wakasikia. Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu baba yangu. Mimi ndimi Yusufu baba yangu angali hai bado. Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu, maana waliingiwa na hofu mbele yake. Mstari wa 5, mstari wa 4, Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu. Basi wakakaribia, akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri. Mstari wa 5, basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kunihifadhi maisha, kuhifadhi maisha ya watu. Kwa hiyo anahifadhi hata ya Wamisri ujue. Ndiye aliweza kugundua kuonyesha maono kwamba kuna njaa kali inakuja baada ya shibe na nini. Kwa hiyo watu wanaishi kwa sababu huyu anasema huu mpango wa mimi kuuzwa na nini ulikuwa mpango wa Mungu, hamkujua tu. Na yeye nadhani ndipo anaanza kutambua. Nadhani wakati anauzwa, anateswa, anafanya nini, alikuwa anasema lakini Mungu mbona umeniacha? Mungu mbona umenifanya haya? Nimekukosea nini? Kwa hiyo tuna hii hoja nimesema itakuwa ya pili. Ngoja tukae kwenye ile hoja ya kwanza. Tuzipange kama zilivyopangwa. Mtu anayefunza Biblia tunatakiwa pia tujifunze Biblia kwa utaratibu kama ambavyo imepangwa. Mungu ndio sababu Biblia ina vitabu vimetengwa, ina sura zimetengwa, ina mistari, kila mstari umepewa namba yake ili kusudi tuwe na makusudi katika kila kipande. Si hupati ni Biblia tu yenye utaratibu huo. Huwe unaweza ukapata vitabu vya kitaalamu vya nini, lakini vyote vimechanganywa tu. Hakuna mstari mmoja haujisimamii. Mungu anasema pana kila mstari nitaupa namba ili kusudi usipotee. Kwa hiyo tunaanza na hii hoja jamani. Inasema upo wakati sahihi katika kila jambo, ambao ni sehemu ya mpango wa Mungu pia katika kila jambo. Lakini sasa tunaanza na kipengele cha wakati. Hebu angalia huku nyuma kuanzia mlango wa 42 ndugu zake walipopatwa na njaa wakaja kuemea. Walipofika pale kwanza kitu cha kwanza alianza kawaita nyie ni wapelelezi. Alishawagundua na wajua. Anasema nyie wapelelezi, akawatia ndani siku tatu. Baadaye wakajitetea tetea nini na nini, akasema okay nawaachia na baki na Simeon. Akabaki na Simeon akamfunga, na walienda na chakula kingi wakala huko, na mimi nilipita miezi kadhaa. Bado Simeon amefungwa.
Bado hajajitambulisha. Je, anawachukia? Na kuhakikisha alikuwa anawapenda kweli kweli. Tutaona leo analia kwa kufurahia. Sio kusema kwamba ndo anaanza kufurahia kwa sababu ndo amewatambua, pana alikuwa anawajua. Sema alifanya kujizuia. Muda na wakati na majira vilikuwa havijatimia. Kuna wakati Mungu atajifunua kwako na kwangu na kwa wamchao na kwa wampendao na wote wanaotumainia utumainia uchaji wake au kumcha Mungu. Katika kabla muda haujatimia, kuanzia mlango wa 42 mpaka leo ni mlango wa 45, ni milango kama minne, 42, 43, 44, 45. Ndipo anajifunua wakati unafika kwenye mlango wa 45. Walishakuja mara ya kwanza akawafanya yote hayo na nini, wakaondoka. Wanarudi mara ya pili, wanafika ana mlango wa 44 anawaruhusu wanaondoka, wanafika njiani anawekea na kikombe kama mtego, wanakamatwa wanarudishwa tena. Baadaye sasa anakaribiana nao wanaanza kula chakula na nini. Baada ya kula chakula anasema sasa huyu aliyeiba kikombe si Benjamini ndugu yangu, lakini walikuwa hawajui kama ndugu yake. Anasema huyu anabaki, ninyi ondokeni. Ndio alikuwa anamtafuta. Unajua wakati mwingine Mungu anaweza katafuta kile kilicho kitamu kwako. Anatafuta ule muda wako labda mzuri wa Jumamosi, anasema huu ndo nataka upeleke nje. Wao anasema sasa ndo muda wangu mzuri wa kufanya vitu vya Mungu, anasema ndo huyo ndo Benjamini naye mtafuta kwako. Chukueni Simeoni wenu nini na wewe Yuda nenda tu, mimi namtaka. Wakasema ndo Yuda tuliona kwa mlango uliopita ilikuwa pia ni mpango wa Mungu katika kutakasa vyombo vyake vichafu ili kusudi aweze kuvitumia. Mungu, huu mpango wote ulikuwa pia huko juu ya Yuda. Yuda aliyekuwa mzinifu, mchafu, mtu ajabu ajabu na nini. Tunaona ameshageuka, ameshakuwa chombo cha Kristo, chombo cha Mungu. Sasa chombo hiki kimeshatakasika, Mungu sasa anataka sasa kuleta kujitwalia taifa. Anajitwalia taifa la lazima liende Misri. Sasa linafikaje huko? Ndio hizi nenda rudi, nenda rudi, fungana, kamatana, weka ndani, singiziana na nini. Kumbe wewe ukiangalia unasema Mungu yuko anatesa. Kumbe Mungu yuko anakuleta karibu na yeye. Yusufa kwa mfano siku ya kwanza kukutana na Yusufa, hey, aisee ndugu zangu karibuni sana. Wangesema huyu mtu yani hawajasomana, hawajajuana, hawajafanya nini, hawajasoma hata kwamba kuna haja ya kuja Misri, kwa sababu tayari waishaona kuna haja ya kuja Misri sasa. Lakini siku ya kwanza wangekutana wangesema bana tunakaa kwetu. Lakini jambo kulikuwa kuna wakati ulikuwa hujatimia. Leo tunaona sasa Biblia inasema mstari wa kwanza pale anasema Yusufu sasa akashindwa kujizuia. Muda umefika. Wakati umetimia. Kwa nini alisubiri milango yote minne leo ndo anatimiza? Na ni baada ya kuwa amemuona Yuda. Na yote yalikuwa na mpango wa Mungu ndani yake. Lakini anamuona Yuda sasa ametimia. Huyu tunaweza kuongea lugha moja. Huyu sio wa kuniuza tena huyu. Huyu yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya mdogo wangu. Lakini mimi aliniuza. Kwa hiyo akaona hapa sasa ndio muda. Leo hii watu hawajui majira na nyakati ya kufanya jambo fulani. Hawajui. Hawajui majira na nyakati ya kufanya jambo fulani. Leo hii mguse tu mifano ya kimaisha. Unajua unapohubiri lazima utoe mifano. Tuione, sio hapa hatumuongelee Yuda tena, hatumuongelee Yusufu, tunakuongelea wewe hapo na mimi hapa. Leo hii kuna kitu kinaitwa elimu. Mtu anasoma elimu zote anazimaliza, anagonga 40 na kitu anakuambia ndo naenda kuoa kuolewa. Hiyo ndoa imechelewa. Wakati wake umepita. Kila jambo kuna kuwahi, kuna na kuchelewa. Lakini pia kuna tabia ya vitu vingi, watu wengi au vitu au mambo fulani yanawahishwa kabla hata ya wakati wake. Tunaona kwamba Yusufu hakuwahisha kujifunua. Taswira yake ni nini? Mungu anaweza asiwahi. Leo hii watu wanataka kufika kanisani leo, siku ya pili na tatu na nini, baada ya hapa nakwambia nataka niwe, yani zile baraka za Mungu sasa ziko wapi? Mungu anasema kuna bado mlango wa 43 bado 4 na 5 muda bado hatujafahamiana. Tuliona pia Yusufu alikuwa ni taswira ya Kristo katika vipimo vingi. Na leo anawaambia anasema nyie ni mashahidi wangu na Benjamini yuko hapa ni mashahidi. Nendeni mkamwambie baba yangu. Yesu naye anamwambia anasema ninyi ni mashahidi wangu na Roho Mtakatifu pia ni shahidi wangu. Alisema katika kitabu cha Yohana wakati tunasoma mlango wa 17 hapa. Sema ninyi mtanishuhudia Ni mashahidi ninachokisema ni kweli. Leo hii ndoa za namna hiyo ambazo zimekuja baada ya kwamba mtu ameshaizunguka dunia yote ikamchosha. Amepitia kila kijana wa mtaani na kila binti wa jirani na nini ukote, anasema sasa ndo naenda kutangaza ndoa, naomba michango. Ni kejeli. Msingi. Ndoa nyingi ni kejeli. Ndoa nyingi ni kejeli. Unaweza kusema sasa inaingia katika timing, muda, nyakati, majira yapi? Mtu anaenda anafanya vitu vingine vyote. Alafu baada ya kuchoka na mwili umeanza kutuama, anasema sasa nimempata mwenza. Sio kweli? Watu tuna ngoja niwaambie kitu kingine. Watu wanabeba machungu kwenye mioyo yao, ndio sio? Hii dunia, unajua kuna msemo huko dunia anasema dunia ni uwanja wa fujo. Nani anajua hiyo? Na dunia pia wanasema ni tambala bovu. Unakuta mtu anaweza kawa yuko kazini akajikuta ameonewa kazini. Bosi wake, watenda kazi wenzake, huku labda yuko majirani unakuta ameonewa. Labda ndugu zake umo kwenye koo zao na unakuta mtu tu sasa, na sio mmoja, unakuta huyu anaweza kaa na hivi na huyu ana hivi na nini. Tuna tabia pia ya kutokuwa na subira ya kumsubiri Mungu aweze kutuokoa. Kutuokoa. Tunaona subira ya Yusufu. Anakutana na ndugu zake waliomuuza, waliofanya yote yale, lakini anaendelea kukutana nao, anajaribu kuwaleta. Tunaona hali kubwa sana ya subira ya katika utendaji wa Yusufu. Utendaji wa Yusufu. Sehemu nyingine ilikuwa inabidi arudi ndani baada ya kumwona ndugu yake Benjamini, anaingia ndani anajificha analia, baada ya kuona machozi yamepungua na huzuni imepungua, anarudi tena na cheka nao. Tujifunze kuwa hivyo. Unaweza kukutana na mtu aliyekuudhi, unafanya nini, unafika pale wewe ndio. Hapana, wakati mwingine tujifunze kuweka ndani mambo. Kuyaweka ndani lakini mbele za Mungu. Kwa sababu kuna watu wengine wanatunza vitu badala ya kuvitunza na kumkabidhi Mungu, yana vitunza mwenyewe, vinaendelea kuzaa chuki na hasira na ubaya, vinakuja kuzaa bomu. Kwa hiyo sio sawa. Tusome katika kitabu cha Galatia mlango ule wa tuone subira ya Mungu vile vile. Unajua mpango wa Mungu wa kumwokoa mwanadamu ulikuwepo kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu, kwa misingi ya dunia. Ukisoma katika kitabu cha Galatia mlango ule wa 4, na tamani nihame kwenye hii hoja, lakini naona sijaikamilisha. Galatia 4:4 Biblia inasema, Galatia 4:4 anasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanae ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Unaweza kuendelea na kadhalika. Yesu Kristo hakuja wakati wa Ibrahimu. Hakuja wakati wa Musa. Hakuja wakati wote. Anasema mpaka ulipotimia utimilifu wa wakati. Sasa kama Mungu baba yetu kuna wakati unakuwa haujatimia, anasubirisha mpaka unafika wakati. Kwa nini sisi tusijifunze kuwa na subira? Na ngoja nikwambie kitu kingine. Ni vigumu sana kujua ni wakati gani jambo linatokea. Sahihi, wakati sahihi wa jambo. Ni pale tu tunapokuwa njia zetu ziko katika nuru ya Mungu. Mungu ndiye atatujua kwamba huu ndio wakati wenyewe sasa. Kule kusubiri tu kwamba ngoja nisubiri tu, ngoja nisubiri tu. Wala sio kama ni kigezo kizuri cha kusema kwamba subira tu subira, pana. Subira iliyo katika mwanga na nuru ya Kristo. Tunapokuwa tuko katika nuru ya Kristo, katika utendaji wa kimungu, katika kumpendeza Mungu, katika Mungu ndiye atakwambia sasa wakati Yusufu, huu wakati ndio wakati wa kujifunua. Ukijifunua hawatakimbia. Lakini hata hivyo na wasiwasi anasema mtakapokuwa mnarudi msipotee huko, msipotee njiani, mfike kabisa, nataka mfike mlete na baba. Ndiyo maana yale maneno niwaambia tuliyoona pale. Kwa hiyo baada aliona kama wakati kama bado, lakini bado anamtumainia Mungu.
Hebu tuangalie katika kitabu cha, labda sitafungua pale lakini niseme tu. Katika kitabu, hebu tuende pale Luka 15, Biblia inasema katika mstari wa 12. Luka 15 ni kile kisa cha mwana mpotevu. Luka 15 mstari wa 12 Biblia inasema, ngoja nisome ule haraka kidogo. Luka 15:12 Biblia inasema, Luka 15:12 anasema, yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akamgawia vitu vyake. Hata baada ya siku nyingi yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake na kadhalika. Huyu kijana alikuwa mtoto yuko nyumbani, hajapungukiwa chochote. Lakini alikuwa anaona anachelewa. Anachelewa, anataka urithi wake aanze maisha. Huyu alikosa subira huyu. Tumeona pia kuna upande wa pili wa kuchelewesha vitu bila sababu. Tumeona ulimwengu wa sasa watu wengi ni mtu unakuta anaenda kwenye ndoa na miaka 35, ni binti, ni kijana. Kwa vyote vile atakuwa ameshachafuka huko kabla. Mungu sio mjinga ambaye alimruhusu aweze kuanza kuwa na umri wa kiutu uzima katika miaka 17, 16, 18. Lakini leo dunia inasema hapana, Mungu kwanza katafuta mambo mengine yote. Kwa hiyo hiyo ni upande wa pili wa kuchelewa. Lakini tunaona na huu wa kuwahi. Huyu alishindwa kusubiri. Unajua kama huyu mwana mpotevu alivyokuwa anasubiri urithi wa baba yake, akashindwa kuusubiri, akauomba kabla, ukaenda kumharibikia, akarudi kama mtumishi tu, napo ni kwamba baba yake alikuwa ni mwenye rehema tu. Ndivyo na sisi tulivyo mbele za Mungu. Tuna urithi mkubwa mbele za Mungu lakini hatuna uwezo kabisa wa kusubiri. Hatuna uwezo wa kusubiri. Tunakuwa kama wana wapotevu. Lakini tunaona Yusufu ana uwezo wa kuwa na subira mpaka wakati na majira yanapotimia. Na yote ni kwa sababu alikuwa anamcha Mungu. Kimsingi. Subira yetu atakayetuambia wakati na majira sahihi ni Mungu wetu. Kusoma katika kitabu cha Samuel wa kwanza tena huko mstari wa mlango wa 13, Samuel wa kwanza 13 8 na 9, kuwa kuna mfalme Sauli, mfalme wa kwanza wa Israeli, walikuwa wanapigana na Wafilisti, na aliyekuwa anatakiwa na yale mambo yalitakiwa ile vita iongozwe kwa kibali cha Mungu. Ilikuwa ni vita ambavyo wametuma na Mungu kupambana na wale Wafilisti. Na ilikuwa ni pamoja na kutoa dhabihu, na aliyekuwa anatakiwa atoe dhabihu alikuwa ni Nabii Samuel. Nabii Samuel kwa sababu huyu alikuwa unaona kwa kutokumcha Mungu huyu Sauli huyu. Mungu unaona akaamua tu ngoja nimcheleweshe Samuel asifike pale vitani kutoa dhabihu ili kusudi washinde vita. Sauli akaanza kupanikia akasema nileteni na Ivera, nileteni mwana kondoo na nini, akaanza kutoa dhabihu wakati haikuwa kazi yake. Akawahi kufanya jambo wakati huko anamaliza tu kutoa dhabihu, Samuel anasema nimeshamaliza kutoa dhabihu, anasema umekosea na ufalme unararuliwa kutoka kwako. Ukichunguza kinachotokea pale ni kukosa subira, lakini wala sio kukosa subira, ni kukosa mapenzi ya Mungu katikati ya uwepo, ukosefu wa uwepo wa Mungu. Ndiyo ilikuwa sababu. Kushindwa kupata, Mungu hakuweza kujitokeza kwa wakati. Kwa hiyo tunaona hoja. Hem tuangalie mstari wa pia tunamwona mtu kama Esau. Tulipoanza kabla ya Yakobo, kabla ya Yusufu tulisoma habari za kina Esau na Yakobo. Mlango wa 25 sitaenda kwa sote usoma, kwa hiyo nitausema tu. Mlango wa 25 mstari wa 32, Esau alikuwa ndo mzaliwa wa kwanza, na kwenye mahesabu Mungu alikuwa anapitisha, ni nyakati za agano la kale, sio la sasa. Alikuwa anapitisha baraka zake, utendaji wake katika kwa watu wake kupitia katika mtoto wa kwanza. Na kama mila zilivyo, mtoto wa kwanza alikuwa na thamani yake fulani. Sio kusema kwamba ana thamani kuliko wengine, lakini kuna vitu fulani vya kiurithi alikuwa anavipata. Sasa alikuwa avipate kutoka kwa Ibrahimu alikuwa ni Esau. Lakini Esau njaa ya siku hii moja ndo ikamfanya apoteze uzaliwa wa kwanza. Sina haja ya kwenda huko, tunataka kusoma pale, tulishakusoma. Hiyo ni hoja inakujitegemea. Akasema sasa uzaliwa wa kwanza utanifaa nini?
Kama nina njaa yangu. Nipe hiyo dengu nile. Anamwambia Yakobo nduguye, pacha wake. Yakobo akasema sawa nitakupa lakini niuzie. Sema tamka kwa kinywa kwamba umeachia uzaliwa wa kwanza. Akasema hata nikibaki nao nakufa njaa. Na njaa siku moja haiwezi kuua mtu. Leo hii watu wako tayari kuuza usafi wao wa kiroho kwa ajili aweze kupata ajira. Kwa ajili aweze kupata nafasi ya kazi. Aweze kupata uteuzi, ateuliwe awe kiongozi. Leo hii watu wengi wako kwenye nafasi za uteuzi kwa sababu alikuwa yuko tayari kujiuza mwili wake. Tunaongea vitu ambavyo haviko kwenye jamii zetu. Vipo vimejaa tu. Viko vingi. Ndicho alichokifanya nani? Alichokifanya Esau. Aliuza uzaliwa. Twende tusonge mbele katika hoja nyingine. Twende katika hoja ya pili kwa ajili ya muda. Hoja ya pili ndio tuliona ilikuwa inabeba somo la leo. Ilikuwa ni hoja ya kwanza. Hoja ya pili inapatikana kuanzia mstari wa 5 na wa 7 na wa 8. Twende pale katika Mwanzo 45. Mstari wa 5, wa 7 na wa 8 turukaruka kidogo mistari mingi inayosema kuna mpango wa Mungu katikati ya kila jambo. Ndio tusema ilikuwa hoja ya kuanzia ya kubeba somo la leo. Kuna mpango wa Mungu katikati ya kila jambo hasa kwa wamchao Mungu. Unaweza ukaona labda mambo yako hayaendi vizuri. Labda unakuta unaumwa, labda unafanya nini? Kumbe humo ndani kuna mpango wa Mungu. Na mara nyingi ndivyo inavyokuwa. Mstari wa 5 tuliusoma pale anasema basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha za watu. Naona huo mpango wa Mungu katika kuuzwa kwa Yusufu. Je, ilitimia? Ilifanyika haijafanyika? Ilifanyika. Lakini wakati Yusufu anauzwa, wakati Yusufu anapotea, wakati Yusufu anafungwa, wakati anafanya nini, ilionekana ni matatizo tu, Mungu amemwacha. Ilionekana Mungu kamwacha. Lakini kumbe ulikuwa ni mpango wa Mungu kusudi watu waokolewe. Na kuna mipango mingi mingine kusudi Mungu aweke kichwa chake katika uzao wa Yusufu. Ili kusudi Mungu ajitwalie taifa. Kwa hiyo kuna mipango mingi. Kwa hiyo kwa wacha Mungu wa Mungu, liwe baya liwe zuri litakalo kupata, ukiwa mcha Mungu, kuna mpango wa Mungu katikati yake. Tutaiona ni tunazunguka Biblia nzima. Kuna vitu vingi sana vya namna hiyo. Mistari mingi. Mstari wa 7 anasema, mstari wa 7 sura ya leo. Anasema Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Kwa hiyo kumbe kuuzwa kwa Yusufu ilikuwa ni lengo la kuja kuwaokoa familia ya Israeli na taifa lake. Lakini wakati linatokea nani angeweza kuhisi kwamba ulikuwa ni mpango wa Mungu? Na mstari wa 8 anasema, basi si ninyi mlionipeleka huku, ila Mungu naye ameniweka kama baba kwa ninyi kwa Farao na Bwana katika nyumba yake yote na mtawala katika nchi yote ya Misri. Yaani anaendelea kuwathibitishia tu. Anambia sio ninyi. Yaani hata kwamba mliniuza lakini ulikuwa ni mpango wa Mungu na nini. Kwa hiyo naomba haya maneno yatupe faraja. Unapitia katika jambo lolote lile. Maadamu uko chini ya uvuli ya upendo wa Mungu, ya neno la Mungu, unatafakari maneno ya Mungu. Kule kwenye makanisa yao mwendo kasi hii hoja ipo pia inafundishwa. Ila ni katika tamaa zao, ni katika kulikataa neno la Mungu. Ni ukimsomea mstari mmoja sema hapana usikubali, hapana. Mungu anataka ili kusudi nguvu zake ziweze kudhihirika, tuweze kumkubali kamili kamili. Ndipo nguvu za Mungu zinapotimia. Hem twende. Hayo ujumbe tunaopata ndio huo kwamba hakuna jambo linalotokea kwa wacha Mungu wa Mungu bila Mungu kuwa na taarifa kwanza. Watu wanaweza kukuonea, watu wanaweza kukupiga, watu wanaweza kukunyanyasa kweli kweli ukanyanyasika, unajua? Ukanyanyasika kweli kweli kabisa. Na wanyanyasaji, watesi, wanaitwa kwa lugha ya Kibiblia, watesaji. Wapo. Leo hii kuna watesi katika ndoa za watu jamani. Ndoa inakuwa na mateso makali. Makali kweli kweli.
Kali. Lakini Mungu anasema alichokiunganisha mwanadamu, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Leo hiyo anakuambia kisha kutesa kidogo tu. Hem nenda pale kimbia ukapate uchukua nani uje haraka kwangu. Sasa alikuwa anakusumbua njoo kwangu. Hapana, sio Mungu anachosema. Mungu anataka pia tuwe na mateso aliyopata Yusufu. Angesema yanatosha bana, akakimbia. Huu mpango wa Mungu ungetimia huo? Usingetimia hata siku moja. Mimi nakuomba wewe kijana, wewe mtu mzima, wewe nini, tujifunze Anasema nalimngoja Bwana kwa saburi. Mlango wa 40 wa kitabu cha Zaburi, wala sikuwa nimeupanga huko. Upo pale. Sura nzima ya mlango wa 40. Sema nalimngoja Bwana akaniinamia, akanitoa katika shimo, akanipandisha, akaniweka juu ya mwamba. Lakini Mungu anataka saburi. Anasema je, atakapokuja duniani ataikuta hiyo imani? Anasema katika Luka 12 pale. Hem tusome katika kitabu cha hii mistari tulisoma kwenye kitabu cha Yohana wale ambao tulikuwa nao hapa. Lakini ngoja tuirudie. Anasema katika kitabu cha katika Injili ya Yohana mlango ule wa 10, wa 9 na wa 11 kuna visa viwili vibaya lakini vilivyokuwa na makusudi ya Mungu. Ukisoma katika Yohana 9 mstari ule wa 3 Biblia inasema Yesu akajibu, Yohana 9:3 Injili inasema Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi ya Mungu zidhihirishwe ndani yake. Mfano wa huyu alikuwa ni kipofu, alikuwa mtu mzima. Tangu kuzaliwa hajawahi kuona jua. Alafu ndo wanafunzi wanasema Bwana, huyu mtu upofu wake ni dhambi, ni babake mama yake wametenda wamefanya dhambi mpaka mtoto akampata haya mtu mzima huyu. Sasa wasema wala sio baba yake, wala sio mama yake, wala yeye mwenyewe, bali hii udhaifu, hiki kilema hiki ama tatizo ni ili kusudi kazi za Mungu ziweze kudhihirika. Na kwenye hili tukio walipona wengi sana. Hata baadhi ya Mafarisayo. Mlango wa 11 Biblia inasema mstari wa 4, Yohana hiyo hiyo 4 anasema naye Yesu aliposikia alisema ugonjwa huu si wa mauti bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Tunaona kuna ugonjwa na baadaye ulikuwa kifo. Huyu ni Lazaro. Wanamletea Yesu alipokuwa amekwenda kujificha, wao walikuwa Uyahudi huko Betania kusini mwa taifa. Wanamwambia anasema rafiki yako yule unayempenda sana Lazaro amekufa, anaumwa sana. Anasema ugonjwa sio ugonjwa tu wa hivi, hapana. Ni ugonjwa wenye kumtukuza Mungu. Hivi unajua kuna watu ambao huokoka baada ya kuugua. Sasa ipi nzuri? Aache akae duniani aje asubiri moto wa jehanamu au augue alafu aokoke aumie kidogo. Hii ndio hali ya Yusuf ya Lazaro. Kuna watu wanaokokeaga magerezani. Katika kufungwa unakuta mtu alikuwa ni jambazi lisilowezekanika kwa lolote. Lakini unasikia amewekwa ndani, amefungwa kwa mwaka ngapi, anarudi ameshaokoka, anamhubiri Kristo.
Amina.
Kwa hiyo kuna mpango wa Mungu katika kila jambo. Na hasa kwao wamchao. Na hata wasiomcha Mungu wakati mwingine anajitwalia watu kutokea huko duniani na anawaingiza katika kundi lake. Lakini hasa wanaomcha anakuwa na vitu fulani anavipanga. Kwa hiyo tulijue hilo nalo na wakati mwingine tukijua hilo ni rahisi kusubiri kwa saburi na subira. Biblia inasema katika Zaburi ya msikia mistari, najua mistari hii duniani huwa haiuzi, haikubaliki, lakini sasa kwenye Biblia, ngoja niisome. Zaburi ya 119 ile sura ndefu kuliko zote kwenye Biblia nzima. Zaburi ya 119 Biblia inasema mstari ule wa anayenena haya maneno ni Daudi katika roho. Zaburi ya 119 mstari wa 67 anasema hivi. Anasema, sikiliza, Daudi anasema hivi katika roho, anasema kabla sijateswa mimi nalipotea, lakini sasa nimelitii neno lako. Nani amesikia huu mstari? Anasema mimi kabla sijapitia kwenye mateso nilikuwa nimepotea. Yamkini kabla sijaugua. Yamkini kabla sijafikwa na majanga kwenye familia yangu.
Yamkini kabla ndoa yangu haijafa. Yamkini kabla nilipokuwa nakula vizuri na mambo yanaenda vizuri nilikuwa nimepotea. Lakini anasema sasa nimelitii neno lako.
Amen.
Yamkini huyu Yusufu asingeenda Misri akawa chini ya utumwa na kongwa, yamkini angekuja kukengeuka kama mtoto wa tajiri. Yamkini. Kwa hiyo unapokuwa unamcha Mungu na maneno ya Mungu, unatembea katika mapenzi ya Mungu, yatakayo kupata yote ujue Mungu ana taarifa nayo. Na anayajua na ana mpango. Mina. Anasema katika mstari wa 71, tulikuwa kwenye 67, Zaburi ya 119. 71 anasema ili msikia mstari wa ajabu. Mistari kama hii huwa haiuzi kwa Wakristo. Anasema hivi, ilikuwa vema kwangu kuwa naliteswa nipate kujifunza amri zako. Unajua kuna watu wengi ambao hawajateswa, hajafungwa, hajapata vipigo, hajapata matatizo, hawezi kujifunza amri za Mungu. Anasema lakini kwangu ilikuwa vema. Mimi naweza nikasema kwamba Yusufu katika hatua hii anasema ilikuwa vema kwangu kwamba naliuzwa nipate kuwa mtumishi wa Mungu kwa kiwango cha Yusufu na nipate kile cheo, maana alikuwa mtu wa pili kwa ukubwa. Yamkini angebaki Kanani angekuwa ka kijana tu kamtaani. Angekuwa akina Yuda njaa angekuwa anakuja anaenda kuemea. Lakini yeye anauza chakula dunia nzima ya wakati ule. Kwa hiyo Biblia inasema ilikuwa vema kwangu na aliteswa nipate kujifunza amri za Mungu. Watu wengi hawajifunzi amri za Mungu mpaka ateswe. Hivi unaweza kukuta mtu anaweza kawa ni mwizi kibaka akakamatwa, baada ya kuteswa akaacha wizi. Anakuwa amejifunza amri ya kutokuiba. Unaweza ukaona kwa macho ukasema ni jambo baya lakini ni bora. Labda angeendelea angekuja kuuawa kabisa eti. Kwa hiyo wakati mwingine tunapopitia kwenye mambo fulani tuweze kujua pia kwamba wakati mwingine ni mpango wa Mungu kwa ajili ya kutupeleka katika makusudi mapana makubwa bora zaidi. Hivi unajua kwamba ngoja tuende katika uhalisia baadhi wa mambo sasa. Mambo tu tunasema ni mambo yanaishi katika maisha yetu. Na tujifunze kuhubiri namna hiyo na kuhubiriwa namna hiyo. Usiende sehemu kaanza kuambiwa unaanza mwanzo mpaka mwisho mtu yuko anawaambia tu mambo yalivyokutokea pale ni kama anasimulia kile kisa wakati Mungu ameshakisimulia. Wewe kihamishe kutoka kwenye maisha ya Yusufu lete katika maisha ya huyu anayesikiliza sasa. Ndio maana yake. Sasa wewe katika maisha yetu ya kila siku. Leo hivi unajua kwamba kuna mashindano ya mamisi, sio mmeshasikia?
Yeah.
Na wale wanaoitwa sijui wasichana bora, wazuri, sijui wanajulikana namba moja, namba si ndio? Hivi una taarifa kwamba sio mabinti wale wanaojulikana kwamba ndo wazuri, wanaojenga familia, wale wa kawaida ndio wanajenga familia. Mna taarifa hizo?
Amen.
Mamisi wanaweza kajenga familia? Hapana. Kwa hiyo unaweza kukuta katika yule anayeonekana labda wasema labda mbona mimi sikuzaliwa mzuri kama yule. Mimi siamini katika huo uzuri by the way, mnisamehe. Lakini ndivyo inavyojulikana dunia. Mbona mimi sikuzaliwa mzuri kama yule? Kumbe Mungu alikuwa anataka uwe na familia. Hivi unajua kwamba kina baba wanaokuwa mababa wazuri kwenye familia zao sio wale masuperstar unasikia unatembea unakuta sio unasikia kifua kimejaa, amechonga na o na nini ni superstar anajulikana mtaa mzima. Pana unakuta wale wa baba waliojificha nyuma nyuma wale ndio wanaokuwa wanaweza kalea mke, akalea watoto, akatunza mke. Na hata wakati unamtafuta mwenza angalia mara mbili mbili. Sasa unaosema linaingiaje? Linakuja kwamba kuna makusudi ya Mungu. Unaweza katika ile hali ya kuwa wa nyuma nyuma, dhaifu dhaifu, yamkini asiyejua kuongea, kumbe nilikuwa makusudi ya Mungu ili kusudi kitu jambo fulani litimie. Lisingekuwa hivyo lisingetimia. Kweli. Hivi unajua kwamba viongozi wazuri sio wale hata katika uongozi tu wa kawaida. Sio wale ambao wanaonekana ni masuperstar, hata alipokuwa mashuleni alikuwa anaweza vyote, alikuwa ndio mjuzi wa kila kitu. Hapana, anatokea tu mtu wa chini tu wa kawaida, unakuta ndiye anaongoza mtaa. Unasikia ndio mwenyekiti. Hawaji wale wakubwa wajuzi wa mambo. Unasikia mwenyekiti wa mtaa.
Unakuta tu ni mtu mdogo mdogo katikati yao. Lakini ndiye anayetoa mashauri. Tusome katika Wakorinto wa pili tufunge hii hoja. Mlango huu mstari ni mstari mzuri kidogo. Mistari yote mizuri kimsingi nilikuwa nimesahau. Anasema katika, ngoja nisome katika, okay, tuisome katika Kiswahili tu haina shida. Anasema katika Wakorinto wa pili 11 9 na 6 anasema hivi. Wakorinto wa pili 11:6 anasema hivi. Wakorinto wa pili, tujifunze kutoka kwa Paulo. Anasemaje kwa habari ya huduma yake? Kwa habari ya huduma ya Paulo. Hivi unajua kanisa linalomcha linalohubiri injili sio lazima liwe ndo lile kubwa lililopaa mpaka hewani watu wakaona minara yake wakiwa mkoa mwingine. Pana inaweza kawa ni banda tu. Na ninathibitisha kwamba tunafanya hivyo pia. Sema katika Wakorinto wa pili mlango ule wa 11 mstari ule wa 6 anasema hivi. Lakini Paulo anasema, lakini nijapokuwa mimi ni mtu asiyejua kunena. Huyu alikuwa ni mhubiri ndiye alianza makanisa yote. Unaweza kusikia kwenye Biblia. Lakini anasema mimi bwana mimi sijui kunena. Hii si hali yangu katika elimu, ila katika kila neno nimedhihirishwa kwenu. Kwa hiyo tunaona pia sio wanenaji wazuri wenye kupanga sentensi vizuri, wenye kupendeza masikio ya watu wanaoweza kunena maneno ya Mungu. Na ukisoma kwenye King James wala hakuwa anamaanisha moja kwa moja maneno, hakuwa anasema kunena tu kwa kawaida, anasema ijapokuwa, even though I am rude in speech. Nimeangalia kwenye King James. Rude ni maneno ambayo ni yani sio ya kuvutia vutia. Unajua ushasikia unakaa na mtu kila neno anasema unakuta halikuvutii vutii. Anasema ndio alikuwa labda aina ya Paulo. Lakini anasema Mungu akatumia mtu wa namna hiyo hiyo kuweza kunena mengi kabisa yanayotufaa mpaka leo. Mpaka leo. Nasema katika Wakorinto wa kwanza mlango ule wa kwanza wa Korinto wa kwanza, mlango wa kwanza wa Korinto wa kwanza. Tuko kwenye Korinto pili, nenda kushoto kidogo. Korinto wa kwanza, tusome mstari wa ajabu sana. Huu mstari ni miongoni mwa ile mstari wanaomba Wakristo waikumbuke. Lakini itategemea utakapokuwa na uwezo huo. Korinto wa kwanza 1:27 mpaka 27 Biblia inasema bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vitu vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vilivyoko. Mstari wa 29 anasema mwenye mwili awa yote asije akajisifu mbele za Mungu. Utaratibu wa Mungu ni kuchagua vitu vidhaifu dhaifu. Kama ni ndoa anatafuta yule ambaye sio mzuri. Amwaibishe yule ambaye anajiona ni misi wa Tanzania. Na taarifa hiyo? Kama ni kanisa anaweza katafuta mabati, lenye mabati mabati ili kusudi aibishe mahekalu. Ndio utaratibu wa utendaji wa Mungu. Anasema atafuta vinyonge, akatafuta vidhaifu, akatafuta visivyofaa, akatafuta wasiojua kunena, akatafuta watu wasio yani kwa ili kusudi mwanadamu asije akajisifu. Na tunaweza tukaishia hapa hiyo hoja. Mtende Mungu ana uwezo wa kuonekana katika njaa, katika umaskini, katika tabu, katika vifungo, katika shida, katika hofu, ili mradi unakula neno lake kwa kila siku kwa siku. Hoja inayofuata ya tatu nasema ningetamani nisihubiri vitu vingi, lakini sasa sura nzima ina vitu vingi unashindwa kuviacha. Nasema katika hoja inayofuata nasema Biblia inasema mtapata mara 100 katika ulimwengu wa sasa na uzima wa milele. Tunaona taswira ya Mungu kuwalipa wacha Mungu wake mara nyingi zaidi ya walivyowekeza. Unajua Mungu ndiye anatoa riba kubwa kuliko Biblia inasema ukiweka kwangu utalipwa mara 100. Kuna benki inaweza kukulipa mara 100. Kwanza benki inakula ile hela yako. Ukiweka 100,000 baada ya muda mfupi unakuta 80,000. Kwa hiyo wala badala ya kuongezea riba inainyang'anya. Kwa Mungu anasema mtalipwa mara 100 katika ulimwengu wa sasa. Hem tusome kuanzia mstari wa 9 wa sura ya leo mpaka wa 23 na 9 na 23 ni parefu. Kwa hiyo nitakuwa na Nachukua mistari michache michache. Hem, tusome mstari wa 20, Biblia inasemaje? Biblia inasema mstari wa 20, Mwanzo 45:20 anasema hivi. Wala msivikumbukie vyombo vyenu, maana mema ya nchi yote ya Misri ni yenu. Hii ni taswira. Ni taswira ya Yusufu akifanya kazi katika taswira ya Kristo, ya Mungu, ya watu kutoka duniani kuwaleta kwa Mungu. Anasema vile vya kwenu ulivyokuwa navyo usivikumbuke kumbuke. Unasema nilikuwa na nyumba huko nimeiacha, nilikuwa na vitu. Anasema hapana, wewe viache hivyo, njoo ukachukue vyangu vilivyo vingi zaidi. Ndio taswira iliyoko pale. Kwamba usikumbuke ulivyokuwa navyo, kumbuka vile utakavyopewa. Wakati mwingine mtu anaweza kusema sasa nilikuwa na ndivyo ilivyo. Nilikuwa na vitu vyangu, nilikuwa na marafiki zangu, nilikuwa na mipango yangu. Sasa ninaanza tena nianze kusoma Biblia na kuishi Biblia na nini. Unasema ndio kuna vitu ulikuwa navyo huko, lakini vitakuwa vichache kulinganisha hivi nitakavyokupa mimi. Anasema vyema vinono vya Misri vitakuwa vyenu. Anaendelea katika mstari ule nilikuwa nachambua tu baadhi ya mistari. So sura yote ina tusome mstari wa 18. Mstari wa 18 tulikuwa tumesoma 20, turudi nyuma kidogo. Anasema mstari wa 18 anasema hivi: kisha mkatwae baba yenu na watu wa nyumbani mwenu mkanijie, nami nitawapa mema ya nchi ya Misri, nanyi mtakula unono wa nchi. Hiyo ndio taswira. Biblia inasema njoni kwangu ninyi wote mnaoteseka na kuelemewa na mizigo. Hii ni taswira ya kutoka huko kwenye mipango yetu huko na kumwendea Kristo, na kumwendea Mungu. Na anawaambia mkija hamtakuja bure, hamtakuja watupu, mtakula mema ya nchi. Anasema mstari ule wa 23, tumesoma 18, tumesoma 20, tusome na 23 anasema na babaye akampelekea kama hivi punda 10 waliochukua mema ya Misri na punda wake 10 waliochukua nafaka na mikate na chakula kwa babaye njiani, na akawapa na mavazi. Benjamin akapewa pea 5 za mavazi. Zamani wakati teknolojia za mavazi zilipokuwa ndogo, mtu angeweza kuwa na vazi moja. Yesu alikuwa na vazi moja tu muda wote. Alikuwa anakuwa nalo tu. Na akina Petro inaonekana hawakuwa na nguo nyingi. Lakini Yusufu anampa mara 5. Je, haweza kumpa mara 100? Hem, tuende katika kitabu cha tuende katika tuangalie katika maisha ya uhalisia wa Mkristo wa leo. Tuyasome katika kitabu cha tusome katika Mathayo 19. Mathayo 19:27 anasema hivi. Mathayo 19:27. Biblia inasema Mathayo 19:27. Biblia inasema Mathayo 19:27 Biblia inasema ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata. Hii ni taswira ya kutoka kuacha vitu alivyokuwa navyo kule Kanaani na kwenda kumwendea Yusufu, taswira ya Kristo. Tutapata nini basi? Yesu akamwambia, mimi nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya mtakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi anasema atakapoketi mwana wa Adamu ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli, na kila mtu aliyeacha nyumba. Hiyo ndio taswira ya kina wana wa Israeli kuacha vitu vyao vya Kanani vile. By the way, naomba ieleweke vizuri. Huwa kuna taswira kwamba Misri ndo duniani, Kanani ndo kwa Mungu. Sawa, ndio ilikuwa mpango mkubwa huu. Lakini hapa ndo wanaanzia kwanza Kanani, wanaenda Misri, wanapata vinono vya Misri, lakini baadaye watarudi katika nchi yao ahadi. Na wakati mwingine vitu vingine tunavyokataa Mungu anatupa vile vile. Lakini kwa hiyo tunaona taswira ni kwamba tunatoka kwenye mipango yetu tunaenda kwenye mipango ya Mungu. Anaendelea mstari wa 19 wa 29 nilikuwa sijaumaliza, anasema na kila mtu aliyeacha nyumba na ndugu wa kiume na wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili yangu, kwa ajili ya jina langu, atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Watu huwa hatuamini katika haya mambo, lakini haya mambo ndivyo yalivyo. Anasema kuacha. Wakati mwingine unaweza kulazimika kuacha ndugu zako. Unaweza kulazimika kuacha mume, mke, watoto kwa ajili ya Kristo.
Hebu jiulize kwa mfano mume wako hajaokoka. Mke wako hajaokoka. Utafanya nini? Utasema kwamba nini? Sio kumwacha kwa maana kwamba labda ndio mmegombana mfanya, lakini ukajikuta umelazimika kumwendea Kristo. Hata watoto wakati mwingine. Kwa sababu ndicho kimeandikwa hivi. Lakini nenda katika Marko mlango wa 10, naongeza maneno kidogo mstari wa 30. Anaongeza anasema pia kunaweza kuwepo na mateso. Yusufu alipata mateso au kupata mateso? Aliyapata. Katika Marko 10 anasema mtapokea mara 100 lakini na mateso pia anaweza kawepo. Je, ni lazima? Sio lazima. Mpango wa Mungu. Kwa hiyo tunaona hoja kwamba kuna tabia ya Mungu ya kutulipa mara nyingi, kutupa vinono vya Misri tunapokuwa tumekubali kuacha vya kwetu tukamkaribia yeye. Hebu tujiulize akina Yusuf, akina Yuda na baba yake wale. Kama na njaa ilivyokuwa inawapiga, wangeng'ang'ana, wangeweza kupata vinono vya Misri kama ambavyo walikubali wakaviacha vile wakaenda Misri? Hapana. Lakini ndani yake kuna mpango pia wa Mungu kutimia. Kwa vitu vingi sana vilifanyika pale. Biblia inasema katika kitabu cha muda unaenda Isaya, twende pale jamani tusome maneno ya Mungu. Uwezo kujua lini tutapata nafasi hii tena. Isaya 55 Biblia inasema, twende haraka kidogo. Nikifika nitaanza. Isaya 55 mstari wa kwanza anasema, haya kila aonaye kiu njoni majini, nanyi naye asiye na fedha njoni mnunue mle, na njoni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani, kwa kutoa fedha. Kwa nini kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula? Ndivyo ilivyo. Mungu akina Yusufu, akina Israeli na familia yake walikuwa wanaitwa tu kwenda Misri, sio kwamba anasema njoni mkanunue, hapana, njoni tu mkakae mle. Ndio taswira ya Kristo. Njoni mshibe. Mungu anatupa ahadi ya kututendea yote haya bila kutudai kikubwa. Tuwe tayari tu kuviacha vyetu na kuenda katika programu ya Mungu. Anairudia katika Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 18 anasema kwa nini? Anasema njoni kwangu mnunue dhahabu iliyo safi. Anasema ninyi mko uchi mna njaa mna. Leo hii watu walioshiba anakutana ana kagari kake kamoja kachovu ana nini lakini anakataa injili anaona kwamba kanamtosha. Hapana. Mungu na tulisha sisi tunapopelekaga injili tunaona unafika sehemu unakuta mtu ana kagari kake kama mwaka juzi kako unajua hapa injili haitapokelewa. Kanamtosha. Unasema hapana. Atakupa zaidi ya hivyo. Hoja ya mwisho, sasa si vizuri kuacha vitu katikati. Mstari wa 40, mstari wa 24 mlango wa 45 ule. Huu naomba ni usome kwenye King James. Jamani tuwe tayari kuchukua muda wa ziada kujua kweli. Mstari wa 24 anasema hivi. So he sent his brethren away and they departed, and he said unto them, see that ye fell not out by the way. Anasema akawatuma ndugu zake waende, alikuwa anawatuma kwa baba yake. Anasema lakini angalieni msije, see that you don't fail out by the way. Anasema msipotee. Kufail out ni kama kupotea. Yaani nimewapa ujumbe mwende, mrudi. Japo anasema msigombane. Huoni hata maana yako. Hebu naona kwamba Biblia ya Kiswahili inasema vitu ambavyo sio sahihi. Alikuwa na wasiwasi gani kuhusu kugombana kwao njiani? Wasiwasi aliokuwa nao ni kwamba hii ahadi niliyowapa ya kuja na inaweza isitimie, wanaweza kufika njiani wakabadilisha mawazo wakapotelea huko huko. Ndio ilikuwa wasiwasi ya kweli na ndio inaonekana kwenye King James. Lakini msigombane. Sasa wangegombania nini? Na unaona haileti maana kabisa. Hebu tuende katika hoja fupi ya kufunga ya mwisho kabisa, inasema hoja ya mwisho kabisa na ni ya msingi kidogo. Lakini sio fundisho la doctrine. Ni fundisho tu la namna ya kuishi sawa sawa katika maisha yetu. Inasema upendo wa mzazi na mwanae. Hem tuende katika mlango wa 45 ule mstari wa 3 Biblia inasema hivi. Mstari wa 3 sikiliza anasema. Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado. Huyu mtoto katika vitu ambavyo Vinakuja haraka sana katika fikra zake ni yule baba yake. Mimi ndimi Yusufu. Hajawaambia kitu chochote, kinasema vipi babangu bado anaishi. Leo hii ni watoto wangapi ambao watamkumbuka baba yake? Na je, atamkumbuka kwa sababu hata akifanikiwa mambo yake, hata kumbuka kwamba baba yangu anaishi. Unaweza kusema ni kweli iko hivyo? Ndiyo iko hivyo kwa sababu leo hii watu wengi anaweza kafanikiwa na kukuta hakumbuki chochote kwa wazazi wake. Lakini sio kwamba anakuwa ni mkengeufu wa kwanza, hapana. Aliyeanza ni nani? Ni yule mzazi. Tukubaliane. Ni yule mzazi. Baba wa leo, sikiliza, baba wa leo kitu kilichojaa kwenye moyo wake sio watoto wake, ni mpira. Football. World Cup. Siji Simba, Yanga. Ndivyo vimejaa kwenye moyo wake kabisa, yani vinapita kwenye fikra zake. Hawezi akawa na muda hata kucheza. Hata akicheza na mtoto wake ni dakika 2 3 na nini na ni kuficha. Nasema kitu kinaniuma na nimekiona. Baba wa leo sio Yakobo sasa. Kitu ni michepuko yake. Yuko radhi apotee nyumbani siku tatu mfululizo, hajui watoto wamelala saa ngapi, wameamka saa ngapi, wanafanya nini, kama ni shuleni wamefukuzwa wanafanya nini, lakini anaitunza michepuko yake. Baba wangapi wa namna hiyo? Tuwape asilimia. Wengi. Wengi sana. Rafiki wake ni simu yake. Yaani chukua saa moja akiwa nyumbani, utafute muda ambayo yuko anaongea na mtoto wake na watoto wake na muda ambao yuko anachati na simu yake. Simu yake. DSTV yake. Pombe zake. Hata safari zake. Kuna watu ambao safari nyingi anazitengeneza tu ili mtoto akae mbali na watoto wake na kuhakikishia. Akamwambia mimi nimetoka Jumamosi watanisumbua watoto, nitarudi jioni. Naambia ukweli nimeiona, nimesikia na tunaishi navyo hivi. Sasa huyo mtoto wake huyo akishafika Misri hata wahi kukumbuka, anasema jamani mimi ndugu ni Yusufu ndugu zenu, baba yangu bado yuko hai. Hawezi kukumbuka. Hana. Na nishasema na nitarudia. Usipo, na hii inahusu wote baba na mama. Sisemi hivi kwa mfano wa baba tu. Baba ni mfano kwa sababu alikuwa ndo amesema humu. Lakini ndivyo ilivyo na kwa mama zao. Tena kwa mama zao sasa imeshakuwa mbaya zaidi. Na kuhakikishieni. Kweli. Ni kazi zake. Ni shule zake. Mimi najua mtu ambaye anadondosha katoto chini papa anamwacha bibi yake anakimbia anasema nimepata scholarship naenda Ulaya. Aya tuulize kati ya scholarship ya Ulaya na aka katoto ambako akajawahi kunyonya hata akaja ni nani ambaye katika hao amekuwa muhimu? Na aka katoto kweli?
Hapana.
Hapana.
Ni Ulaya.
Ulaya. Ni kazini kwake. Leo hii ni watoto na kina mama ngapi wananyonyesha watoto wake mwaka mmoja miwili? Tuseme wachache mtumishi. Tuelewe vizuri. Wachache. Haifiki miezi mitatu. Ashamtupa. Akibahatika. Sasa hivi watoto wangapi? Leo hii walezi wa watoto ni wadada. Wasaidizi wa kazi. Ndio wanaolea hata watoto wa watu. Alafu kesho na kesho kutwa watoto wa siku hizi wabaya hawapendi baba zao, hawapendi mama zao. Jamani tuseme ukweli ni uongo. Sijui nimesema Kiswahili sahihi, hebu nisamee. Yaani tuseme ukweli, hicho kitu kinachoendelea kitazaa matokeo mabaya. Nifafanue zaidi. Na jambo jingine, mtoto hana, tunachokiangalia kipengele cha mtoto na mzazi. Mtoto hana tofauti sana na mbwa. Yani na ndio sababu okay, sihitaji kwenda huko. Ukisoma katika Isaya 5 Mungu anasema mbwa anamjua bwana wake, punda anamjua mlishaji wake na nini, lakini taifa langu halinijui mimi. Mtoto mbwa unaweza ukamnunua ukamfuga ukamweka pale, usipokuwa unamlisha hata kujua anaweza akakung'ata akakurarua. Lakini akisha kujua hata mnakuwa marafiki. Ndio yani ndio nikasema kama ni mzazi, awe baba awe mama, kama hujamzoeza kusikia joto lako la ujanani, usije kumletea baridi lako la uzeeni. Ndio manake. Ndio manake. Ndio manake.
Tusome Mithali 13 tufunge. Mithali 13. Mithali 13, Mithali 23. 13:24 anasema hivi. Mithali 13:24 Biblia inasema, jamani tujifunze wakati mwingine kukaa na watoto kuwalea haivutii sana na kuhakikishieni. Lakini ni jukumu la wazazi. Na tukisema wazazi hatuna maana wale wazazi wa leo na wale ambao ni watoto leo watakuwa wazazi wakati wao. Leo hii watoto wanaishi boarding. Baba yuko Dar es Salaam, baba yuko Dodoma, baba mama yuko wapi? Wazazi wako wametawanyika popote walipoenda au wote wako kwenye mji ule ule, lakini mtoto wamempeleka boarding ili kusudi wawe na uhuru wa kufanya vitu vyao. Ndiyo sio? Boarding nyingi, of course na shule nazo zikagundua kwamba aha, hawa watoto wazazi hawataki, ngoja tuwatengenezee boarding za kulazimisha. La saba wote waingie. Hata upende usipende. Hata zile sekondari mtoto yuko boarding hapa Dar es Salaam au yuko mkoani, kuna shule ngapi anaweza kasoma akiwa anatokea nyumbani kwao katika eneo. Zamani shule ungeweza kukuta shule moja mkoa mzima na shule moja. Kwa hiyo mtoto hata akienda boarding akaifuata ingeeleweka. Lakini unakuta mtoto ametoka hapa sijui amepelekwa Mbeya, anasomea boarding Mbeya. Shuleni kiwanja chao kimepakana na shule ambaye angeweza kusoma, lakini wamempeleka huko boarding. Ni upuuzi na ni ujinga vile vile juu yake. Na kesho na kesho utaanza kujiuliza kwa nini amefanikiwa amenisahau. So hakukujua. Hakukujua. Nasema katika kitabu cha Mithali, na nafunga kabisa. Nafunga na sipendi tuende sana. Mithali 13:24 Biblia inasema hivi. Naomba niseme huu ujumbe wa mwisho. Mithali 13:24 Biblia inasema, yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanae, bali yeye ampendaye humrudi mapema. Ni pamoja pia na kumpenda mtoto ni pamoja na kumwadhibu vile vile. Biblia inasema mtu asiyetumia fimbo kwa mtoto wake anamchukia. Dunia ya leo inakwambia huna ruhusa ya kumchapa mtoto, na ukimchapa mtoto ni mzazi mbaya. Manake wanachokwambia mchukie mwanao, ndicho ilichosema Biblia. Sasa hii dunia ndiyo inakupa wewe mtoto au Mungu aliyeandika Biblia ndiye anakupa yule mtoto? Aliyekupa mtoto amekwambia na utaratibu wa kumlea. Dunia ambayo haijakupa yule mtoto inakwambia utaratibu mwingine na wewe unaona ndio sahihi. Ni unafiki. Ni unafiki. Mstari wa mlango wa 23 tutafunga hapa. Huu ndio wa mwisho. Baada ya hapo nikileta mstari mwingine huo ondoke. Nitakuwa nina sisemi kweli. Mithali 23 mstari wa 26 Biblia inasema hivi. Mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Mungu anatutaka tuwape watoto tuwafundishe watoto kwa macho. Yaani waone njia zetu ziwapendeze watoto. Yaani atuone. Sasa mtoto huu mstari unaweza kutimia kwa watoto wa maboarding huko. Huu mstari unatimia kwa utaratibu wa mzazi haonekani. Na mzazi hapa sana sana mlezi wa mtoto kwenye eneo hili ni mama. Lakini yeye amekimbizana na kazi zake na baadaye unashindwa kujua ni nani mwenye jukumu la kulea mtoto. Na ni mama, na ni jukumu pia la baba kuhakikisha kwamba kwa sababu ndo natoka, basi hii nyumba isipate upungufu. Huyu mama asipungukiwe, alee, na ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Lakini leo dunia inasema pita huku, pita huku, mtoto atajiju, mtakutana huko mbele ya safari. Sawa, tutaona matokeo yake. Baba Mungu, nakushukuru kwa neno la leo. Asante kwamba Mungu hata sura hii umeweza kunena na mioyo yetu. Nakushukuru kwa makusudi yako Mungu. Naomba baraka zako zikambatane na watu wako tunapotawanyika. Ukawalinde na kuwatunza Mungu, ukawafanikishe na makusudi yako Mungu akatimie katika maisha ya watu wako Mungu. Baraka zako zikawe juu yao. Na kushukuru Mfalme katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaamini tunapokea yote.